Asante. Makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Hakika tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu katika maisha yetu. Na sasa ninakaribisha mwenye ushuhuda. Wewe uliyejiandaa kwa ajili ya ushuhuda ambapo Mungu ametenda kwa namna ya pekee kabisa. Yamkini ulikuwa una shida, una changamoto, lakini Mungu amekuvusha kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Mungu amekuponya, Mungu amekutendea. Una kila sababu ya kumtukuza Mungu. Ninakaribisha mwenye ushuhuda. Tupige makofi mengi kabisa. Tuwakaribishe kwenye viti ili tuweze kuwapata vizuri kabisa katika skrini zetu za Kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Mwezi huu tumekuwa na watu wengi zaidi wakitoa shuhuda zao kupitia katika grupu la WhatsApp la kanisa. Mama alijifungua mapacha wanne, lakini kuna wengine wamejifungua baada ya kuombewa hapa. Tunakumbuka tu katika ile Jumapili ya harusi, mhudumu mmoja wapo naye aliombewa hapa na akaenda akajifungua salama, na mwingine amejifungua kama tulivyoshuhudia kwenye grupu letu la WhatsApp juzi. Lakini tunaye mama leo aliyekuja kumrudishia sifa na utukufu Mungu kwa matendo makuu ya Mungu aliyomtendea mama huyu. Karibuni, tuanze kwa utambulisho kwanza.
Emmanuel, wana wa Mungu aliye hai.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Mariam Madoshi, ni muumini wa kanisa la Mtume Paulo. Na huyu aliyeko pembeni yangu ni mdogo wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Happiness Yombo.
Asante sana. Karibu.
Nimekuja hapa kumrudishia Mungu sifa na utukufu na kumwaibisha shetani. Nilikuja na changamoto ya watoto wangu walikuwa wanaumwa kifafa. Kupitia hii madhabahu wakapona, wakapata uzima kabisa kuanzia 2023 mpaka wa leo 2026 wako wazima kabisa, hawana homa, hawana chochote, hawana changamoto yoyote. Toka wameponywa kipindi kile mpaka wa leo ni wazima wa afya kabisa. Napenda kumrudishia Mungu sifa na utukufu.
Amina.
Hebu turudi kwanza hapo kabla tujaendelea na cha pili. Watoto wako hawa wawili walikuwa wanaanguka kifafa kila baada ya muda gani hasa?
Kwa siku walikuwa wanaanguka mara tatu, mara mbili, wote wawili.
kwa siku moja,
Na wakati huo walikuwa wana umri gani? Au wameanza kuanguka wakiwa na umri gani?
Mmoja alikuwa na miaka 3, mwingine 2.
Na wameanguka na hilo tatizo la kuanguka kifafa kwa muda gani mpaka ambapo uliona ulipata habari za madhabahu hii?
Ni miaka 2.
Wameanguka kifafa kwa miaka 2.
Nimehangaika nao sana. Miaka 2. Ndio nikapata habari njema ya mahali hapa, ndio nikawaleta.
Labda leo umesali nao?
Ndio, nimesali nao.
Hao waliokuwa wanaanguka kifafa?
Ndio.
Popote walipo tafadhali tunaomba waweze kufika hapa mbele kwa sifa na utukufu wa Mungu wakati tunaendelea.
Watoto hao tafadhali. Na wakati huo huo KMPT Media, habari njema za uponyaji, tunarejea tu kwenye kumbukumbu rasmi za kanisa.
Hawa hapa tayari wameshakuja.
Hii ilikuwa ni mwaka gani ulipokuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa?
2023.
2023. Tunarejea kwenye kumbukumbu zetu mwaka 2023, mama huyu alipofika kwa mara ya kwanza kabisa kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Tukusikilize kwa kifupi.
Tazama kwenye skrini yako, ni mwaka 2023, mama huyu anafika mara ya kwanza na changamoto ya watoto wake wawili.
Na hapa mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi akapata kibali kugusa mama huyu. Roho za vifafa zilizokuwa zikisumbua watoto wake zikifunguliwa.
Kwa kumbukumbu zetu, watoto hawa walikuwa wakidondoka na kuanguka takribani mara 6 kwa siku moja. Tukumbuke tu mwenye kifafa mara nyingi huanguka mwezi unapoandama walau mara moja kwa mwezi, lakini hawa hakikuwa kifafa cha kawaida, mara 6 kwa siku moja. Mama akifunguliwa, watoto nao wakaponywa pale pale. 2023, kumbukumbu za kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Waomba na kwa ngoma kwa jina la Yesu na mgusa mume wake alipo.
Unaweza kaona maajabu na uweza wa Mungu aliye hai akitenda kwa namna ya kipekee kabisa, na mama akafunguliwa 2023. Leo hii ni takribani miaka 3 na ushee. Ni maajabu hayo yakitendeka kwenye kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Jibu na
Hatutaki kujua nani alisababisha na ilikuwaje. Muhimu tu ni kwamba uponyaji umefanyika na watoto ni wazima mpaka leo hii.
mlichomlisha, mlichomnywesha chote na kikonde au na gusa watoto wake kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Na gusa watoto wake kwa jina la Yesu. Fire!
Ni maajabu na ni uweza wa Mungu aliye hai. Tuwatambue tu watoto hawa sasa kwa majina, watoto hawa ambao walifunguliwa na hawana tena tatizo la kifafa. Tuanze tu kwa majina ya watoto hawa, tuwasikilize, na wakati huo wakiwa wadogo kabisa hapa kwenye skrini yetu unaweza ukawaona, na leo hii wanaporejea Mungu amewatendea. Hongereni sana KMPT Media kwa kumbukumbu hizi zinatujenga. Tuwashangilie watunza kumbukumbu zetu za kanisa. Tuanze na mkubwa pale. Unaitwa nani kwa jina?
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Angelina Nixon Yusuf Sesabayole.
Ndiyo, una miaka mingapi Angelina?
9.
9. Unakumbuka miaka 3 iliyopita ulikuwa unaanguka kifafa?
Hapana.
Haukumbuki kabisa. Ni muda mrefu umepita, lakini Mungu alikutendea. Ulikuwa unaanguka takriban mara 6 kwa siku moja, lakini Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi, mdogo wangu Angelina, akakutendea. Kwa sasa unasoma darasa la ngapi Angelina?
La 4.
La 4. Mungu aendelee kukulinda na kukubariki zaidi. Umekuwa wangapi mwaka huu?
Matokeo hayajatolewa.
Na ile darasa la 3 ulikuwa wangapi?
Sijajua.
Hujajua. Haya, mama atafuatilia. Twende kwa mdogo wako sasa. Mdogo wako ndo nani?
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Ines Nixon Yusuf Sesabayole.
Sema tena majina.
Kwa majina naitwa Ines Yusuf Sesabayole.
Ines Yusufu Sesabayone.
Una miaka mingapi kwa sasa?
8.
Miaka 8. Basi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na Mungu alichokutendea mpaka leo hii. Mungu awabariki sana watoto hawa. Tunaweza kuwaruhusu watoto wakaenda kuketi sasa hapo, wakati huo tuendelee na wazazi.
Tunawaona kwenye skrini ambavyo walivyokuwa wadogo wakiwa na changamoto hiyo, na tumewaona kwa macho sasa ambavyo Mungu amewatunza mpaka wamefika hivyo na wanaendelea na masomo yao na afya zikiwa njema kabisa. Basi tunarudi moja kwa moja kwa mama.
Ndio hiyo ilikuwa ya kwanza iliyokuleta hapa. Twende ya pili sasa.
Ya pili, napenda kumwaibisha shetani kwa kuniepusha na roho ya mauti, kwa kuniondolea roho ya mauti. Nilibeba mimba ya huyu mtoto ikawa na changamoto sana.
Nikawa naumwa
Huyu mtoto mpya sasa, huyu mtoto ambaye mmembeba hapa sasa.
ambaye nimembeba hapa.
Aha, sawa sawa.
Mimba ilikuwa na changamoto sana, nilikuwa nikiumwa kila muda, lakini nawiwa ugumu sana kuja kwa baba. Siku moja nimelala wiki nzima naumwa mwili mzima mzima mzima. Nikawa nalia tu mle ndani, naomba na hangaika mimi mwenyewe kujiombea, natumia maji kwa uwezo wangu nikashindwa. Mungu akawa ananisukuma kwamba nenda ukamueleze baba hii changamoto. Kweli siku moja nikaja, japo nilikuwa naumwa, yani mwili naumwa haswa, hata kutembea nashindwa. Nikaja mpaka kwa mtume wa Mungu aliye hai, nikamueleza shida niliyokuwa naumwa. Akaniambia nenda madhabahuni ukaendelee kuomba. Nikaja kweli nikapiga magoti tena nikaomba, nikaomba, lakini mwili nasikia kama nimetwikwa junia la mawe, yani ni mzito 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 na mwili maumivu haswa. Kwa msaada wa Mungu, mtume wa Mungu ilivyoanza ibada akaja akanigusa, nikafunguliwa. Nimefunguliwa hiyo hiyo wiki iliyofuata nikaumwa uchungu. Nikaomba mwenyewe, siku hii ilikuwa ni mvua inanyesha sana nilivyoumwa uchungu. Nikaenda hospitalini naumwa uchungu hivyo hivyo, na huku naomba huku natumia maji. Nilivyofika sikuhangaika hata kujifungua. Nimetoka nyumbani saa 4, ilivyofika saa 5 nikajifungua salama kabisa.
Na unatueleza kwamba ulikuwa unaendelea kuomba wakati huo unatumia maji. Ni maji gani hayo sasa labda?
Ni maji ya baraka ya mahali hapa ya uzima.
Amina. Wana wa Mungu, anapoongelea maji ya baraka ni maji ambayo yanabarikiwa kama ambavyo yamebarikiwa leo asubuhi kwenye ibada. Mtume wa Mungu aliye hai akipata kibali kutoka kwa Mungu aliye hai kubariki maji. Unakuwa na maji yako aidha ni ya kunywa au wakitangaza kwenye skrini ni ibada ya kubariki maji, basi unaruhusiwa kutafuta maji popote. Wengine wanachota bombani, wengine wanachota kwenye dumu, wengine wananunua, na maji hayo yanabarikiwa na kuombewa na kutumwa na kulituma neno ndani ya maji hayo. Ndiyo maji yanayoongelea mama huyu. Hayo maji yanatukinga na ajali, yanatuponya na magonjwa, yanatusaidia hata wanapokuwa shuleni watoto wetu huwa tunawapa maji ya baraka au damu ya Yesu. Yanawasaidia kuwalinda na changamoto mbalimbali, hata magonjwa ya hapa na pale. Hayo ndiyo maji ya baraka anayoyazungumzia mama huyu, aliyatumia alipokuwa katika hatua za kujifungua. Ndiyo.
Wana wa Mungu, mama huyu tukumbuke tu watoto wake wawili walikuwa wanaanguka kifafa kila siku takriban mara 6. Tukamshinda shetani kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Lakini muovu Ibilisi haishii hapo. Mama huyu anapata ujauzito mwingine, na wanasema sasa ulitushinda kwenye wale wawili, Agnes na mwenzake, sasa tunakuja kwako kwa huu ujauzito. Hebu turejee sasa mtu wa Mungu alipomgusa ana kwa ana katika ibada katikati ya wiki.
Tazama, angalia juu. Asante Bwana Yesu. Pokea damu ya Yesu, nimekuongezea damu kwenye mwili na ujifungue salama kwa jina la Yesu. Christ. In Jesus name.
Mrudishie Mungu sifa na utukufu. Mama mwenye mimba ya miezi 9 ambayo mtoto amekaa vibaya na kusababisha maumivu kwenye mgongo wake, sasa anaendelea rekebishwa. Tazama kwenye skrini yako.
The mighty name of Jesus. Wachawi, achia mimba, achia mtoto, achia mimba, achia mtoto, achia mtoto. Sasa
Samani, wakati huo mimba ilikuwa na miezi mingapi wakati huu unaombewa hapa?
Ilikuwa na miezi 9.
Ilikuwa na miezi 9 tayari.
wale sasa mnaona leo hapa. Haya, ina maana mchawi anakuja maombi anachosha. Sasa mama yule alikuwa mchawi akamtega tena mwingine. Mchawi kung'ang'ania, unadanganyana, nenda kwenye maombi, maombi yapo. Mchawi hawezi kuchoka, atapambana hata miaka 7 kusababisha atakwenda kwa mjukuu. Mchawi hachoki, wana umoja. Nani akapata zaidi, nani akapata hapo,
Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi hapa anatukumbusha tu ya kwamba wachawi hawachoki, wanaendelea kupambana nasi.
Tazama kwenye skrini yako, maajabu, miujiza wa Mungu Mama
Siku zote. Hivyo ni muhimu kusimama na kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Tazama maajabu na uweza wa Mungu, mama huyu akifunguliwa.
Ila usimame hilo kanisa, kwa sababu leo wanapochokoza watu wanajua hiki ni chama. Asante Bwana Yesu akuponya na damu imeongezeka na mtoto amelala vizuri kwa jina la Yesu. Mwamshe. Mwamshe. Simama. Hebu tuangalie mtoto kama anacheza, tupatie uchungu kidogo. Haya, uchungu anza. Hey! Fungua uchungu. Fungua uchungu. Fungua uchungu. Fungua uchungu. Fungua uchungu Bwana Yesu. Fungua uchungu. Uchungu anza. Anza kwa jina la Yesu uchungu. Anza. Asante Baba. Asante Yesu. Mtoto shuka. Shuka. Shuka mtoto. Shuka mtoto yuko pale anasema shuka Bwana. Shuka. Au mbele pale. Achia njia. Achia njia. Achia njia. Nafungua njia. Nachana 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 njia in Jesus name. Mwamshe mama wako. Kila kitu ni mpya. Yesu oye. Yesu juu. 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 Mwambie mwenzako Mungu alifufuka Bwana.
Ni hapo ambapo tumeshuhudia mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi akimfungua kuondoa kila aina ya takataka, wachawi waliokuwa wameshika mimba yake, changamoto alizokuwa nazo, na kuamuru uchungu na kuamuru njia ifunguke mara moja, na tumeona katika skrini. Asante sana watunza kumbukumbu wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Hakika tunamwona Mungu akijidhihirisha kwa namna ya tofauti kabisa. Ndio.
Nilipotumia damu ya Yesu Kristo, kweli nilienda kujifungua salama kabisa. Leba. Nilipojifungua salama, mara bado nipo leba, damu ikazidi sana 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 sana. Damu ikamwagika nyingi sana mpaka nikazimia. Nilijifungua saa 5, nimekuja kuzinduka saa 11. Mdogo wangu huyu ndo anakuja. Sina nguvu, sina chochote, yani nimechoka, yani siwezi hata kuongea, siwezi hata kufanya chochote. Lakini nikawa naomba kimoyo moyo, namkumbusha Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie, Mungu kumbuka sadaka zangu, Mungu nikumbuke, kumbuka watoto wangu. Yani nikawa naomba kimoyo moyo, lakini yani sitoi sauti, ila naomba, najiungamanisha na hii madhabahu, ninaomba, ninaomba. Sina hata nguvu ya kusema tena kwamba nisogeze chupa ninywe damu ya Yesu, ila nilikuwa na kadi nimeiweka. Hata kipindi najifungua nilikuwa na kadi nimeiweka mgongoni. Nikashika hiyo kadi nikawa naomba, ila sauti haitoki. Naomba tu kimoyo moyo. Nilivyomsikia huyu nikamuita. Yani nilivyomaliza kuomba nikapata nguvu ya kutamka. Nikamuita Happy, Happy. Sasa alivyokuja manesi wakamkataza asije nilikokuwa. Nikamwambia naombeni mruhusu, maana sina hata nguvu ya kusema kwamba nitabeba simu kwa wakati huo. Wakamruhusu. Walivyomruhusu, cha kwanza alivyofika nikamwambia naomba umpigie baba, mpigie mtume wa Mungu aliye hai aniombee. Na kweli akampigia baba, akapata kibali akaniombea. Alivyomaliza kuniombea nikapata nguvu yani ya ajabu mpaka nikanyanyuka, wakati nilikuwa hata siwezi kunyanyuka kitandani.
Sifa na utukufu kwa Mungu. Ndio.
Lakini nikapata nguvu nikaamka pale kitandani. Yaani nikajiona kama nimepona kabisa kabisa, tena kwa imani nikasema Mungu asante, nikashukuru nimepona.
Huko nimeshikilia kadi, mtoto wangu hata sijui yuko wapi. Namuuliza mdogo wangu mtoto yuko wapi? Akasema nimemuona kule, sijui wamemwekea nini, sielewi. Nikawa nauliza manesi, mwanangu yuko wapi? Mbona simuoni? Akaniambia mtoto yupo, usihofu. Basi nikamaliza, nikakaa. Yaani nimepata nguvu kabisa. Na damu, yani najiona mwili una nguvu. Basi imefika saa 12
Ya jioni.
ya jioni hiyo, damu tena ikaanza kutoka. Tena nikazimia. Nilivyozimia tena nikaja kuzinduka, ilikuwa saa 2. Tena huyu akaja hiyo saa 2 za usiku. Akanikuta tena niko hoi zaidi alivyoniacha. Akasema shida ni nini sielewi. Manesi ndo nesi akaja akaniambia tena umetoka damu nyingi sana sana sana. Yaani hapo tena sijiwezi. Mdogo wangu tena akampigia baba. Baba tena akawiwa na Roho Mtakatifu akaniombea tena. Nikapata tena ile nguvu ya ajabu, nikanyanyuka. Nikaambia manesi nitoeni huku, huku kuna roho sielewi, naomba mnitoe huku. Wakanitoa kweli, nimepata nguvu ya ajabu. Yani mtume alivyomaliza tu kuniombea tena mara ya pili, nikapata tena nguvu, nikanyanyuka mwenyewe mpaka wakashangaa, wewe ulivyomwaga damu nyingi hivi kweli umepata nguvu ya kunyanyuka? Nikaambia ni Mungu amenisaidia, ni Mungu amenitetea na kunipigania. Wakawa wanashangaa tu wenyewe. Yaani damu wanasema wamedeki karibia mara 5, yani inapita damu inatiririka mpaka chini. Wanasema umemwaga damu nyingi mno na sisi hatujui tatizo. Yaani ni madaktari walikuja kunichunguza, madaktari wawili wakaniangalia, hawajui tatizo linatokea wapi, wao wenyewe wanastaajabu, wanashangaa kwamba hii tatizo imetoka wapi. Lakini mimi nikawa namshikilia tu Mungu na namuomba na kumwamini kwamba Mungu utaniponesha. Kama ulinitoa kwenye lile janga la wanangu, hata hii utanivusha pia.
Amina. Ikawaje sasa baada ya kupata nguvu na kuombewa kwa mara ya pili?
Kwa mara ya pili ndo nikawaambia wanitoe kule leba, wanirudishe tu huku kwa watu wote. Wakanitoa kweli. Nimekaa sasa nikapata nguvu, nikawa naangalia klipu za mahali hapa najiungamanisha. Yaani nikawa naomba napata nguvu. Hata pale odini wakawa wanasema we mama una Mungu. Tena una Mungu hasa. Usiku kucha mpaka saa 5 ninaomba tu, naangalia klipu, najiungamanisha na sali kwa nguvu zote.
Ulikuwa unaangalia zile clip na kujiungamanisha kupitia nini?
Kupitia simu.
Kwenye ukurasa gani?
Simu nilikuwa nimedownload video nyingi sana kwenye simu za mahali hapa.
Za mahali hapa za maombi.
Ndo nikawa najiungamanisha na hizo.
Ndio.
Naangalia hadi YouTube nimedownload, naangalia najiungamanisha. Nikawa nimepata nguvu ya ajabu, nikajisikia vizuri kabisa kabisa kabisa.
Tumrudishie sifa na utukufu Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Na wewe kwa mgeni, tembelea kwenye ukurasa wetu wa YouTube unapokuwa mbali na mahali hapa na pengine ungependa kuendelea kujiungamanisha na mtume wa Mungu aliye hai. Andika tu Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi, au andika tu Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, utapata klipu za uponyaji. Na kama unahitaji wakati huo maombi, andika tu sehemu ya maombi na uponyaji, utapata klipu nyingi za kufunguliwa na kadhalika. Iwapo una kiu ya kusikia neno la mtu wa Mungu, basi ukifungua YouTube ya kanisa hilo, andika tu neno, utapata vipindi vya neno na kadhalika. Lakini iwapo ungependa kusikia burudani, nyimbo za wanakwaya wetu na kumtukuza Mungu kwenye shughuli zako, basi ukishafungua YouTube ya kanisa, andika tu neno kwaya zetu, utatupata moja kwa moja. Lakini unaweza ukafuatilia moja kwa moja kupitia KMPT Radio, tunapatikana moja kwa moja kwenye linki maalum, tutaishare kwenye grupu la kanisa vile vile. Mungu awabariki sana kwa kuwa sehemu ya matendo makuu ya Mungu Jumapili hii. Sasa tumeshuhudia kwenye ibada mojawapo vile vile, baada ya hiyo kutokea Mungu akakutendea, lakini katika ibada hizo zilizokuwa zinaendelea wana wa Mungu, tumeshuhudia kwenye ushuhuda wa kwanza Bi Mariam pamoja na Bwana Makoye wakituambia waliposikia tu sauti kwenye Runinga zetu hapa kanisani, ufunguaji ukaanza kutokea, uponyaji ukatokea na Bi Mariam akaweza kutembea. Lakini kwa kesi ya dada huyu, mtume wa Mungu aliye hai, kwa kupitia tu wimbo nikupe nini, katika wimbo niseme nini, mama huyu naye akafunguliwa tena. Hiyo ilikuwa ni kabla ya siku ya kwenda kujifungua. Turejee kidogo tu KMPT Media hapo niseme nini, Roho wa Bwana akashuka. Hivyo kila kitu ambacho kinatoka kwa mtu wa Mungu, iwe ni sauti kwenye runinga, iwe ni wimbo na kadhalika, watu wanafunguliwa. Twende hapo pamoja.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Kwenye skrini yako unaweza ukamwona mama huyo akifunguliwa kupitia sauti ya wimbo tu.
Nani kama wewe?
Watu mbalimbali wakipokea uponyaji katika wimbo huo, niseme nini Bwana.
Tuko mbele zako tunakuabudu.
Kumbuka ni kupitia wimbo huo ambao mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi alipata ufunuo na maelekezo kwamba upigwe wimbo huo ndani ya ibada. Watu walifunguliwa kama ambavyo unaona. Ni wimbo ukiimba katika roho na kweli, kila kitu kinaendelea kufanyika kwa uwezo wa Mungu aliye hai.
Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Unastahili Yesu,
Basi kupitia wimbo huo mama huyu naye alifunguliwa kama mlivyoshuhudia kwenye runinga hapo tu punde, ukionekana hapo mama huyo akigalagala na roho zote mbovu mbaya zikaondolewa. Tumrudishie sifa na utukufu Mungu anapotenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Na hii inatufundisha wapo mahali hapa katika ibada, kuanzia nje, eneo lolote ni takatifu hapa kanisani. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako na kumuomba Mungu akupe neema ya kumimina haja za moyo wako au shukrani zako. Mungu anasikia. Usisubiri tu ibada mpaka waone watumishi wa Mungu wamejipanga hapa. Una jukumu la kuendelea kuimba, kusifu, kufanya chochote katika roho na kweli, na Mungu anatenda.
Basi neno la mwisho sasa kwa wanakanisa na taifa la Mungu wanaokutazama asubuhi ya leo.
Pia napenda kushukuru Mungu kwa kunibadilishia uzao. Nilikuwa na watoto wa kike tu, lakini Mungu amenibariki mtoto wa kiume.
Amina.
Basi tunakupongeza sana. Mtoto anaitwa nani jina lake?
Ivan.
Ivan. Kwa mtoto Ivan ni zawadi takatifu ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Tuwapongeze wazazi, tumpongeze Ivan. Mungu awabariki sana kwa kuwa sehemu ya matendo makuu ya Mungu. Tusimame tuwapongeze wazazi hawa wakati wote tukirejea madhabahu kuu kwa kipindi kinachofuata.
Tuwapokee, tuwapongeze.
Tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, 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 tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio,